Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Mimi niko na Mungu na nitashinda ugavana wa Bungoma mwaka 2027. Didmus Barasa awaambia wakazi wa Kimilili Bungoma.
Popote Yesu Kristo alipita, watu wanamkumbuka. Na ndio naona kuna watu wengine wamejisanyana kwa kona hapo, watu wanafanya muungano ya kujisanyana hapo, ati sasa wanapambana na mimi lakini hawanishindi. Wao wanafikiria mimi niko peke yangu. Niko na Mwenyezi Mungu kwa kifua yangu ndani, wakipambana na mimi hawezi nishinda kabisa.
Alisisitiza yeye na kila mtu eneo la Bungoma anampenda.
Popote tunaenda, nikienda Mount Elgon, watu wamenipenda, wananichukua kama kijana yao. Nikienda Webuye East, nikienda Tongaren, nikienda huko chini Bungoma, Bumula, wananchi wananifurahia, wanashindwa huyu kijana wanamfurahia kwa nini? Wananifurahia kwa sababu popote naenda natenda mema na Yesu Kristo ako ndani ya kifua yangu. If they want to compete with me, wacha waokoke, wamchukue Yesu Kristo kama mwokozi ya maisha yao.
Anajivunia maendeleo aliyofanya eneo bunge la Kimilili ikiwemo kujenga shule, kujenga barabara, kusaidia wamama na kadhalika. Pia alisema ameinua wanabiashara hasa akina mama. Anasema ameondoa nyumba ya nyasi Kimilili na kila mtu ako na nyumba ya mawe. Alisema amejipanga na pesa ya kutosha kwa kampeni mwaka 2027 hadi achukue kiti cha ugavana Bungoma. Alisema ako na Mungu na Mungu ako kwa kifua yake, na akawahimiza wapinzani wakijaribu kupambana na yeye, Mungu atadili nao, akiwasihi waokoke ndiposa wamshinde, la sivyo atawatetemesha na kuwashinda asubuhi na mapema.
Nitapambana na hao watu, nitawafungia kamba fupi niwazungushe mpaka washikwe na kizunguzungu waanguke. Tumeelewana watu wa Kimilili? Kwa hivyo mwaka huu mimi nimetafuta pesa, ile savings ambayo napata, nikienda rafiki yangu anipatia shilingi milioni 1, nachukua 200,000 napatia bibi yangu afiche mahali mama huo anaficha pesa, afiche hapo.
Didmus Barasa ni nani? Didmus Barasa ni mbunge wa Kimilili. Alisomea wapi? Alisomea Kimilili Boys Secondary School, akajiunga na Kenyatta University kusomea Electrical and Electronic Engineering. Baadaye inadaiwa alifanya Masters in Occupation, Health, Security and Safety Science from University of Queensland, Australia, na akapata distinction. Kazi alikuwa KDF, ukipenda Kenya Defence Forces. Baadaye alikuwa dismissed kufuatia absenteeism, gross misconduct na forgery. Baada ya jeshi aliingia kwenye biashara. Mwaka 2017 alichaguliwa mbunge wa Kimilili kwa tiketi ya Jubilee. Changamoto, ameshikwa mara kadhaa na pia anadaiwa kumisuse title na kujiita retired captain, ambapo EACC walimkanya. Pia alishutumiwa kupiga risasi Brian Oluga na baadaye kuondolewa mashtaka. Pia amefuatwa na EACC kufuatia mambo ya forgery, ambapo kuna tenda kama vile 2 million. Hebu tutamatishe kwa kuangazia ndoa. Mambo ya ndoa yake imewekwa siri. Tafadhali subscribe iwapo hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Nikiripotia Kutoka eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Washington Mwange. Jina langu ni Washington Mwange.